Tuwasogeze mbele hapa, na anameremeta nzuri, anameremeta. Si mtu anasema anameremeta, bibi harusi anameremeta, anameremeta, bibi harusi anameremeta, Jacqueline anameremeta. Sasa Bwana Hamis Omar Badi, nimepatia eh? Hamis Omar Badi, hebu sasa tembea kwa kunyatia nyatia, usitembee kama yale mahatua ya kupima mashamba kule Arusha. Taratibu na vidole, uende Bukoba kwa mzee Pasco William. Mchungaji wangu anajua kumalizia vizuri. Sogea tu, piga hodi hapo. Manake huyu Pasco ana vimwana wengi na wafahamu. Sasa uchukue huo taji huo au shela, pole pole uirudishe ule upande wa pili na usiingize kidole kwenye macho ya mtu. Pole pole kwa stare zako. Twende pole pole, zungusha pole pole. Twende pole pole. Endelea mpaka angushie mgongoni, asikusaidie mtu, asikusaidie mtu. Twende bado. Hewa bado. Twende hewa. Jacqueline, hebu inua, inua, kidogo. Bwana Hamisi, hebu kagua, kagua pande zote. Huyu ndiye au siye? Kama ndiye utuambie ndiye, ndiye tuendelee. Kagua, kagua. Masikio, shingo hiyo ya kitusi hiyo. Hebu kenyua meno tuone kama ndiye yenyewe. Ni yeye bwana. Tuambie bwana, yeye ndiye huyu?
Ndio mwenyewe.
Ndiye mwenyewe. Aha. Aha. Hewa, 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 hewa. Hebu nakuomba sogea karibu na yeye kabisa kabisa. Hebu peleka, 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 peleka hizo ndevu nzuri na hicho kinywa upande huu, kama vile nataka ung'ate ili sikio. Wewe peleka, peleka mic pale. Ng'ata sikio, nenda kwenye sikio kabisa. Nenda kwenye sikio kabisa. Weka mdomo kwenye sikio. Peleka mic sikioni wewe. Peleka mic. Mwambie Jacqueline, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Jacqueline, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Wacha ngurumo hizo bwana kama zaradi. Ninyi mnapiga makofi mmesikia nini? Kwani niliwaambia msikie nini? Watu wengine wadaku bwana. Kwani mmesikia nini nyinyi wengine? Aha. Hebu angalia kule baharini bwana, angalia. Angalia baharini kwetu ni huko. Sogea hapo hapo, angalia baharini kule. Jacqueline, hebu nenda hapo kwenye sikio la huyo kaka. Kama unaling'ata kabisa. Sogea kabisa bado. Peleka, peleka, peleka. Mwambie na mimi Hamis Omar
Na mimi Hamis Omar
nakupenda kwa moyo wangu wote.
nakupenda kwa moyo wangu wote.
Haleluya. Makofi. Mgeuke huko niliko sasa. Aha. Na namuomba rafiki yangu mchungaji ameshafika. Aha. Takuwa na mchungaji leo. Unajua kuna kitu nilitaka kuomit. Kuomit ni kufuta. Kufuta kabisa. Vitu vingine tunafanya kama ratiba au taratibu. Pasco William nani? Mnyamuhula, Mnyamuhula, Nyamuhula. Nyamuhula yuko hapa. Rehema Kalukwa hapo zamani, lakini Rehema Pasco yuko hapa. Jana juzi walikuwa na send off. Wakamsend off. Nilimpigia huyu simu, nataka waje na huyu jana kwangu. Akasema mama amesema tusitoke, tulishatolewa. Sasa nao wako hapa. Alafu hapo hapo sasa hivi ameshasema anamtoa. Nani anamtoa? Namtoa. Sasa huyo mwingine wa kusema sitaki, wewe nani? Hebu niulize tu, nani yuko miongoni mwetu ambaye Ana neno lolote kuhusu Bwana Hamis Omar au kuhusu mjukuu wangu Jacqueline Pasco William kwamba ndoa hii isifungwe? Uchuro kama huo mimi sijaona. Jitokeze tu. Bwana wewe, jitokeze tu upande huu. Unainua mkono bwana hapo? Unaweka mkono kichwani ya nini kwenye harusi sasa? Upande huu. Upande huu. Upande huu. Mmekuwa wacha Mungu wote, hakuna.
Siku kama ya leo mara nyingi vinatukumbusha hata maneno yetu, tusio watu wa kusema sema kama kasuku na nini chochote cha kushikika. Wow, hebu nione. Wow, wow. Huyu bwana maarabu kweli, yani maarabu kweli, bwana mdogo, maarabu Mkristo, ana pete kilo nyingi nzuri. Mimi hapa tai yangu najiona kovu, meno yangu yenye mwanya. Omar, wewe sio mwanaume wa hivi kabisa. Pete zilitumika zamani kama mihuri. Wafalme walikuwa na pete zao zilizotumika kama mihuri. Na ukiona pia ni mviringo pete hii, ni kwamba ndoa ni mzunguko. Kila kitu ndani ni mzunguko. Mzunguko ambao ukiangalia pete hii haina mahali ambapo imekatwa, useme imeungiwa hapa. Japo wameanza uchumba siku moja na matangazo ya ndoa na kila kitu, lakini ni kama ni mzunguko wa kusema ndoa yetu ni ya milele na milele na milele, ni kuzunguka humo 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 maisha yetu yote. Na kama vile wafalme walivyokuwa wanagongesha taarifa au ripoti au maamuzi yao muhuri, na huyu binti kutoka Bukoba, Pasco William, naye bwana ameuza samaki wote wa Ziwa Victoria, amenunua pete si ya mchezo, nayo inafanana ya bwana Hamisi. Ile wazungu wanasema tit for tat, jino kwa jino, lakini kwa mambo mazuri. Hebu makofi mazuri bwana, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Bwana Hamisi atamvika huyu dada kwa kusema, wewe bana, tulianza lakini hatuna mwisho, na maneno yangu mimi sio kasuku na yagonga muhuri wa kifalme ni ya kudumu. Haleluya. Bwana Hamisi, alafu shika hapa Hamisi, hapa. Sogea zaidi, sogea Hamisi. Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah. Hebu anza. Iko ile ya uchumba, huyu binti ni ustaarabu, nafikiri ndoa itakuwa ya kudumu. Kuna kapete kametangulia kazuri sana haka. Wewe mwanamke, pigeni makofi mdada jamani. Mpigeni binti yangu mjukuu wangu makofi jamani. Ustaarabu, wanajua kutunza. Asi umepata, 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 umepata. Huyo atakuwa pochi ya kutunza pesa yoyote, tumbukiza huko itadumu. Weka pete hapo kwenye kidole cha pete hapo. Weka hapo juu. Mwangalie mdada bwana Omar. Mwambie mpenzi Jacqueline, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Mpenzi Jacqueline, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Na sasa nakuvalisha pete hii
Na sasa nakuvalisha pete hii
kukuthibitishia kwamba wewe
kukuthibitishia kwamba wewe
ni mke wangu wa halali
ni mke wangu wa halali
niliyekuchagua na ninakuchukua.
niliyekuchagua na ninakuchukua.
Na kwa habari ya pete hii
Na kwa habari ya pete hii
inaonyesha uaminifu wa kiapo changu kwako,
inaonyesha uaminifu wa kiapo changu kwako,
na kwamba sasa ipokee
na kwamba sasa ipokee
iwe alama ya muungano wetu
iwe alama ya muungano wetu usio na mwisho
usio na mwisho na upendano wetu usiovunjika kabisa na hautavunjika kamwe, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
na upendano wetu usiovunjika kabisa na hautavunjika kamwe. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Amina. Jamani, makofi sio kiduchu namna hiyo basi. Endelea, endelea, endelea. Endelea tu. Jacqueline hapa. Na mkono wako kushoto. Shika hiyo. Weka pale juu. Pete weka juu pale. Jacqueline, nao mwambie rafiki yangu,
Rafiki yangu, mpenzi wangu,
mpenzi wangu, Hamis Omar, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Hamis Omar, nakupenda kwa moyo wangu wote.
Ninakuvalisha pete hii
Nakuvalisha pete hii
kama ishara
kama ishara
kuthibitisha kwamba wewe
kuthibitisha kwamba wewe
mume wangu ambaye
ni mume wangu ambaye
kama ulivyonichagua nimekukubali, iwe kama muhuri
kama ulivyonichagua nimekukubali. Iwe kama muhuri
wa ahadi ya uaminifu wangu kwako.
wa ahadi ya uaminifu wangu kwako.
Pokea sasa na kukuvalisha alama ya muungano wetu
Ipokee sasa ninapokuvalisha, alama ya muungano wetu usio na mwisho,
usio na mwisho na upendano wetu
wa upendano wetu
usiovunjika kabisa.
usiovunjika kabisa.
Katika jina la Mungu Baba,
Katika jina la Mungu Baba,
Mungu Mwana,
Mungu Mwana,
Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Roho Mtakatifu.
Amina. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya kanisa. Naomba hawa maharusi wetu wa leo wasimame na waje hapa, waletwe hapa taratibu. Tembea kwa kunasa, kwa kunesa, kwa mnato mnato, taratibu. Yeah. Hii ni hati. Hii ni hati ya ndoa, hati ya ndoa. Hati. Ndoa sio jambo la mchezo jamani, hati. Hii ni hati miliki, hati miliki. Hati miliki kwa Kiingereza tunaita nini? Hii ni title deed.
Jacqueline, una title deed kwa huyo mwanamume, mtu asikuchezee na mume wako. Wacha mchezo bwana. Ya serikali wala si ya kwetu. Hii ni ya serikali. Ya sheria. Mwarabu, una title deed ya huyu mdada kutoka Kagera. Mtu asikuletee mzaha. Mwambie nikichomoa title deed na huyu mdada utakoma ubishi. Alafu hiki ni kitambulisho. Kama unataka kwenda Ulaya unasema nimeoa au nimeolewa, wanakuambia umeolewa wapi uchora. Unakwenda kuchomoa, unaambia hey, hii hapa. Wanasaluti wote kwamba wewe ni mke wa mtu, ni mume wa mtu, wanakusaidia kutoka na kuingia kwenye boy kwenda Ulaya. Haleluya. Alafu mimi sikatagi, sikati, mimi huwa sikati. Wengine wanakata wanasema mimi ya kwangu naweka sandukuni kwangu, tena inakwenda kwa baba yangu kuficha huko. Na mwanamume anasema ya kwangu iko wapi? Na mimi naificha. Sisi tunasema ndoa ni moja, moja, moja. Haleluya. Na hii pia mzee Omar inakuambia sasa bwana Hamisi kakua. Hamisi kafanyaje? Nyie watu wa vyombo punguza mavyombo haya. Hamisi kakua. Wewe ulikuwa unakwenda kwake toa toa. Wewe nani? Hamisi wewe nani? Wewe nani? Sasa hivi unakwenda kwa kunyata tena unagonga bo bo bo. Kwa unasema kwa mbali kama hatua 10 bwana Hamisi. Sasa hivi ni bwana Hamisi ana kitu anamiliki, ni bwana Hamisi anamiliki kitu. Bwana Hamisi akiitika mzee ndio unakaribishwa. Ukisikia kimya geuka pole pole rudi zako. Kwa sababu ana kitu anamiliki ndani. Wewe mama wewe, mambo ya kudaidai pesa kwa huyu sasa basi. Mambo anirushie nirushie mpaka waongee na huyu. Sasa pesa za Bwana Hamisi zina mwenyewe. Wataongea wawili waone kama zipo, na kama zipo watakurushia kiasi gani. Usio unasema kaolewa kwa mwanamke mmoja, kwa kweli haki ya Mungu sipataki hata senti 5 siku hizi. Kisirani huyo. Sasa ana kwake. Na we mama Jacqueline wewe. Vile pesa vya Jacqueline sio vyako tena. Ameolewa ni mwanamume mmoja la ajabu. Yaani wallahi hata kwa Jacqueline sipate hata senti 5 siku hizi, usipate mpaka wameamua. Sawa sawa. Na ukienda kwa Jacqueline unapanga uamue utakwenda lini. Ukienda pale hapana kaa mwezi. Kaa siku zako 2 ya 3 kwenda zenu kwa passport. Maana nafanya makao kwa mke wa mtu. Unasikia? Mama, kile chumba ulichokuwa unakaa pale kwa Hamisi, nenda hama. Hiyo nyumba sasa imejaa mtu. Waongee kwa upya waseme mama akae wapi hapa? Kwa sababu hiki cha mlango unatazamana na sisi hiki mama hiki. Sasa tumweke chumba kingine ambayo milango haifanyi haigongani. Mama Hamisi unasikia? Makofi kwa wazazi wazuri hawa, makofi. Makofi, makofi. Makofi. Tuwape sasa vyeti vyao. Mmehitimu. Wale wanaosema mtu hawezi kukaa duniani akaishi mpaka akaoa, msichana hawezi kukaa duniani akaishi mpaka akaoa bila mwanamke, bila sijui kiruka njia, nakwambia inawezekana, na hii inathibitisha inawezekana kukaa mvulana peke yake na msichana peke yake mpaka Mungu akawafungulia mlango. Ninyi msioamini, hii pia itakwenda kuwashitaki. Kuna walioweza kufanya hivyo na mbele za kadamnasi imewezekana. Sema amina. Karibuni, pokeeni kwa mpigo wawili. Picha. Picha, pokeeni wawili sasa. Angalia wale jamaa kule. Ehe. Kama kuna mnato gonga meno nje, meno nje. Wasaidie.
52 iliyopita Mungu alinipa kasichana kamegoma kuzeeka.